Baba, tunakushukuru kwa ajili ya ushuhuda. Wabariki watoto wako uliowatendea yale makuu, na sasa ukawalinde na ulinzi wako ukawe mkubwa juu yao pale wanaposhuhudia. Na wale wote ambao Baba wanayo shida, mapito ya aina yao, kama ulivyowaponya, uwepo ule ule waguse na wale ambao watasikia shuhuda hizi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko hapa namshukuru Mungu na nashuhudia kitu ambacho Mungu alinitendea ile tarehe 11 mwezi wa 3, baada ya Mungu kumtumia Baba Askofu kutuombea na kusikiliza mtu mmoja mmoja kwenye madhabahu hii. Nakumbuka miaka mingi huko nyuma nilikuwa nateswa na maumivu ya kichwa, na hali hiyo ilinifanya nikakosa amani, nikakosa furaha, nikashindwa nifanyeje. Na hali hiyo ikanifanya kichwa changu kikawa kama vile nimebebeshwa mzigo mzito ambao sijui nani atanisaidia. Lakini baada ya ile tarehe 11 mwezi wa 3, Mungu alinifanyia kitu cha ajabu mahali hapa. Na ishara ya kwanza niliyoiona baada ya Mungu kunifungua na hiyo hali, nilitoka hapa nikiwa na hali ya utulivu ambayo sijawahi kuona katika maisha yangu.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Ushuhuda unaendelea.
Hiyo imenifanya niseme kwamba ngoja nimshuhudie Mungu na nimtukuze kwa kila alichonifanyia. Na wakati huo huo ikawa kichwa changu kikawa kama vile kimekandamizwa na kitu kizito, natembea na giza ambalo nikilitafuta silioni, lakini nikinyanyua macho naliona giza nene likitembea kwenye kichwa changu.
Amen.
Lakini namshukuru Mungu sana kwa kuniondolea hiyo hali ambayo hata ningeweza kwenda hospitalini wasingeweza kunisaidia kwa sababu ya hayo maumivu ambayo nilikuwa nayasikia ndani kwenye kichwa changu. Ikawa kama vile kimekazwa na kitu kizito, kimelemewa, kimekandamizwa, yani kinanifanya wakati wote natembea kama vile nimechoka, nimebebeshwa mzigo ambao sijui nifanyeje. Lakini Mungu wa madhabahu hii ile tarehe 11 amenifanyia jambo la ajabu sana kunisaidia na kuniondolea huo mzigo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Barikiwa sana.
Baba Askofu, Mungu akubariki sana na mtukuza Mungu sana.
Amen. Amen.
Amina.
Mungu autunze uzima wako, na wale wenye shida kama ya kwako, basi kuanzia leo iwe mwisho katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Paulo Ibrahim Balaghi. Namshukuru Mungu ameniponya na mauti. Siku ya Jumanne saa 10 kasoro nilikuwa pale Kibaoni, nikawa nimekaa pale Kibaoni, akatokea yule dada anaitwa Esther ambaye tunaabudu naye mahali hapa. Basi akaniambia, twende kanisani. Nikamwambia mimi sijisikii kwenda na pikipiki yangu haina mafuta. Akaniambia, tutaweka mafuta twende. Tukaondoka kutoka pale Kibaoni mpaka pale bypass kidogo tu hapo mbele kutoka Kibaoni. Ajali ilitokea ni mbaya. Ni kama mimi nilimwambia tu hebu kaa vizuri, nikigeuza tu shingo kidogo tu hivi ili anisikie, tayari pikipiki kahama barabara. Yaani tulianguka vibaya. Mimi kitu ambacho nilishangaa tu, nilijikuta nimekaa, damu zinamwagika usoni, sioni tena mbele. Mimi nikawa nasema nakufa, lakini kidogo nikapata ufahamu ya anakataa roho ya mauti. Nikasema kumbe hatujafa bado. Basi na mimi nikaanza kukataa roho ya mauti sasa. Na mimi nikakataa roho ya mauti. Baadaye muda kidogo tu kuna watu wakawa wamefika wakatusaidia hapo, tukatoa namba za simu za ndugu zetu Mara moja wakaja tukapelekwa hospitalini, lakini mimi kitu ambacho nilikuwa nasikia maumivu kwenye mbavu. Nilibebwa nikawa nasikia kwenye maumivu. Baadaye tukaenda tukapigwa x-ray hapo Seliani. Tukatoka pale tukapata dawa, tukaruhusiwa tukaja nyumbani vizuri, tukaambiwa turudi siku ya Alhamisi. Baada ya kurudi siku ya Alhamisi, daktari akaenda akaangalia ile x-ray, ndio akaniambia, bwana Paulo, kwenye mbavu kama mbavu 4 hivi kuna kreki. Basi nikapewa dawa, lakini namshukuru Mungu, nilikuwa mpaka nikikaa hata kwenye kiti lazima niite mtoto mke wangu aje anishike mkono ndio niamke. Kitandani siwezi kugeuka mpaka nimwambie sembu nigeuze kwa namna hii, nashindwa kabisa. Lakini baada ya kupata zile dawa Mungu akanisaidia, naendelea vizuri. Hasa kanisa, baba, una watumishi wazuri, una watu wazuri, na wewe ni mzuri. Yaani Mungu tu, sijui niseme nini baba. Mungu amekupa watu wazuri sana na alete wazuri zaidi pia kabisa. Tunapohamia pale, nilivyopata ajali nikasema kweli nakufa, sitahamia pale. Kwa nini? Ase hapana, tumetoka mbali sana na huyu baba. Tumetoka mbali kweli. Yaani mwanzo wa kanisa na mimi nilikuwepo. Sasa kama mwanzo wa kanisa na mimi nilikuwepo, kwa nini kanisa la sita nisiingie? Kweli Mungu amenitetea. Mungu amenitetea pakubwa sana.
Amen. Amen.
Jambo la pili, kuna mwaka 2020 na ngapi? 2018 kama sikosei. Ilikuwa ni Krismasi ya tarehe 25, ilikuwa inakuja siku ya Jumatatu. Sasa Jumapili yake baba akasema, jamani, kama mtu hata kula kuku bora anifuate nyumbani, kesho mimi nitampa. Sasa nyumbani sisi kwetu na mke wangu na familia yangu tuna shilingi 10,000 ambayo tuliiacha ndani. Sasa tukaanza kuongea na mke wangu, sasa hii 10,000 tutanunua chakula ya watoto au? Mama akaniambia hii 10,000 ilikuwa nimeiandaa kwa ajili ya gauni ya msichana wetu. Tukafika nyumbani, tumetoka kanisani, tukafika nyumbani jioni kwenye saa 12, tukachukua ile 10,000 tukaenda sokoni. Baba anavyosemaga huwa tunapendana kama bata, mnafuatana. Ni kweli, na mimi ilikuwa ni hivyo hivyo. Sasa tukachukua ile 10,000 tukaenda sokoni, tukatafuta gauni, tukapata gauni 12,000 na tunaye shilingi 10,000. Mama, hapa tunafanyaje sasa? Akaniambia hebu nenda kwa mama fulani mwambie akupe 2,000. Basi nikaenda kwa yule mama, kweli nilivyomueleza akanipa 2,000 ambaye ni rafiki yake. Tukaja tukaichukua gauni tukaondoka. Wakati tunaondoka sokoni pale Ngaramtoni kwenye kile choo cha kulipia pale, imefika saa 1 kasoro sasa watu wanafunga funga mitumba yao. Yule ambaye anafunga mitumba hana tochi, ameshikilia simu yake mdomoni akiwa ameiwasha. Hasa sisi tunapita nyuma yake, yeye yuko kwa mbele. Kitu alichokifanya, aligeuka tu, ameshikilia simu yake mdomoni, akageuka njia ambapo sisi tunapita. Akanimwilikia, nikaona 10,000 chini, nikainama nikaokota. Basi tukaendelea na safari. Nikamwambia mke wangu nimeokota hela. Akaniambia sio umeiba. Nikamwambia sio, mimi sijuagi kuchomoa namna hii. Akaniambia kweli? Nikamwambia ndio, hii hapa. Akaniambia hebu twende kwanza. Tukafika kule mbele, nikamuonyesha. Akaniambia mbona ni kweli? Jamani, huyu Mungu wa hapa, huyu Mungu wa hapa, wewe ambaye ni mgeni, wewe ambaye ni mwenyeji wa mahali hapa, Mungu wa hapa yupo. Mimi nawahakikishia yupo. Kwa sababu huyu baba tumetoka mbali. Askofu ni mtumishi wa Mungu kweli, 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 kweli. Amina.
Mungu akubariki sana. Kwa sababu uko na mke wako, kama ana neno la kusema kwa kifupi tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu wa madhabahu kunipa kibali. Kikubwa namshukuru Mungu sababu ametutetea na mauti. Maana usiku wake ndo ajali itokee, mtu ananiambia hapa tambarare ndio Paulo alikofia. Ndo asubuhi yake ile saa 9 nikapata taarifa saa 10 Kwamba Paulo amepata ajali. Lakini cha ajabu ninachomshangaa Mungu, madhabahu imesema hakuna mauti. Ni kweli, kwa sababu cha kwanza alinifunika. Nilipopata taarifa nilikuwa sawa na nikanyanyuka. Kuna mtu alikuwa anataka kunisingia, nikaona ananichelewesha, nikampata toyo, nikaenda hospitali. Lakini nilimkuta bado madamu yametapakaa, lakini bado Mungu alinitia nguvu. Nikaamini kwamba madhabahu inavyosema hakuna mauti, ni kweli hakuna mauti, kwa sababu hata huo ujasiri ukiniuliza nimeupata wapi, nilishangaa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu ametutetea na mauti.
Amen.
Na kingine nashukuru watumishi wa kanisa walihakikisha kwamba baba kama wa familia amepata shida, lakini watumishi walituzingira, walionyesha nafasi ya baba.
Amen.
Na watoto wa Paulo walikaa kwamba baba yetu hajaumia, kwa sababu nguzo ya kanisa ilisimama kutufunika na kutusaidia pale walikoweza. Kwa hiyo Mungu awabariki kwa namna anavyojua hiyo, kwa sababu walituzunguka kwa upendo, na Mungu awabariki.
Amen. Amen. Asante. Mungu akubarikini. Kuja rafiki. Baba, asante kwa kuepusha watoto wako na mauti. Wafunike na nguvu zako na hali isitokee tena maisha yake yote. Nambariki kwa jina la Yesu Kristo leo. Wafungulie milango ya baraka kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo leo. Amen. Mpe Yesu makofi.
Bwana iwe jina langu naitwa Ulai naenda ulani mbele ya Mungu. Mungu ameniahidia nina amani ndani yangu na ula na ulumu ile yang umeoa ane wa ala ya na mai ayam nang ulu ya na wa ula yang manane ya ilali ya nang ulu mu ya nang ulu mu ile mu anane abia alayang ya maunda nang ulu anamu na umbu moja baba na wana ema anakuwa na ubili ya ema na wao wanaionea aibu. Mimi anakuwa naionea aibu hali yangu, lakini la baba na ema ione na hiyo hali yenu. Mimi ni ma ya ana biashara ninakuwa ninaye mmoja u ni ai o hiyo yo ni ai ma hii ni aenda o ni anadi na mu amene ai ya leo ya alangu na o. Amina.
Amen. Amen. Furaha. Na kweli wewe ni furaha. Kweli jina lako ni Furaha mami. Wangapi wanamkumbuka huyu binti? Alikuwa hawezi kutembea, akitembea anaanguka, miguu anajigonga anaanguka. Alikuwa hawezi kutoa sauti ya namna hii, ilikuwa hawezi. Si ni kweli jamani? Na mwinjilisti siku moja akasema hii familia wamesema bwana, kwa kuwa mtoto yeye mwenyewe amependa kuja kanisani, asisumbuliwe yeye wakati wote aje kanisani. Na baada ya Mungu kujitukuza akaanza kutembea vizuri na mtoto huyo akasikiliza mafundisho. Saa hizi unaweza ukamkuta mjini ananunua vitu vyake matunda na anauza na anakuja nyumbani na ana furaha. Kwa hiyo furaha unapata na pesa.
Ndio baba.
Unafanya shughuli yako unapata pesa. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Oh, ubarikiwe sana binti yangu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Amina, amina. Wow.
Na Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Abel Peter Laiza, Na kulia kwangu ni mke wangu anaitwa Elizabeth Abel. Na huyu ni mtoto wetu anaitwa Charity. Naomba mama aendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Tuna shuhuda mbili. La kwanza, namshukuru Mungu ameniponya miguu. Niliumwa vidole vya miguu vilikuwa vinatoa usaha kwa muda wa miaka 2. Nakumbuka siku ya kwanza nimeombewa na baba, vilikuwa vinanuka kabisa. Nilivyoombewa ile siku, nilivyoenda nyumbani ile jioni, nikaviosha vikatoa utando mzito kama vile konokono unavyoliwekea chumvi, ukatoka ule ulenda. Baada ya hapo kikaanza kupona kidogo kidogo. Mwaka huu mwezi wa kwanza tarehe 1 vile vidonda vikapona kabisa, na sasa hivi naweza kuvaa viatu vya kufunika.
Amen.
Jambo la pili, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya binti yetu. Juzi Jumapili baba alitangaza akasema Jumatano kutakuwa na ibada ya kusikiliza mtu mmoja mmoja. Mimi nikasema moyoni, binti yetu alikuwa anasumbuka sana na kujikuna halali usiku. Nikasema Mungu nisaidie ili Jumatano waweze kuja ibadani, maana ni ngumu sana wao kuja ibadani kwa sababu naenda kazini asubuhi. Basi baadaye baba akasema kwa sababu watu wamepokea vizuri, Roho Mtakatifu ambadilishia ratiba. Akasema Mungu atafanya tofauti na tunavyowaza. Ile Jumatatu tukiwa tumeenda kwenye shughuli zetu, mimi na mume wangu, akabakia yeye na dada na kaka yake. Kaka yake akambonyeza pale ambapo palipokuwa panauma, maana palikuwa pamekuwa kama usaha kwenye tumbo na kwenye bega. Alivyombonyeza akatoka mdudu, na kwenye bega akatoka mdudu. Tuna picha tumekuja nayo.
Mtoto akatoka mdudu.
Mdudu akatoka hapa tumboni alipobonyezwa na kwenye bega pale alipobonyezwa. Na kuanzia hapo mtoto akalala vizuri, hajatusumbua tena usiku.
Hebu onyesha tafadhali, onyesha. Yaani maajabu kabisa haya. Ndio, imagine. Mpe Yesu makofi ya kutosha. Saa hiyo nyewe mpo au wanatoka wadudu wakati nyie hampo?
Hatukuwepo, tulikuwa tumetoka tumeenda kwenye shughuli zetu, kwa hiyo akawa amebaki na kaka yake pamoja na dada. Kwa hiyo kaka yake alipombonyeza ndo akatoka wadudu wakawatunza. Tulivyokuja baadaye jioni ndo akatuonyesha.
Ndio wakawaonyesha.
Ndio. Kuanzia hapo mtoto akawa analala, maana alikuwa halali.
Na kalikuwa ubavuni. Kwa hiyo hapa kalikuwa kanaonyesha kamevimba.
Palikuwa na uvimbe kabisa na panaonyesha kama vile pana usaha, na lilikuwa limeweka lengelenge kubwa kabisa. Kwa hiyo ilivyobonyezwa tu ikaanza kukauka. Huyo mdudu alivyotoka tu ikaanza kukauka. Na kwenye mkono huko juu kwenye bega.
Na kwenye mkono pande gani? Oh, kweli hapa. Na hapa kwenye mkono. Mpe Yesu makofi kabisa. Kwa hiyo wewe Jumapili wakati tunasema, nilisemaje?
Ulisema Jumatano kutakuwa na ibada ya kusikiliza mtu mmoja mmoja.
Na kuomba.
Ndiyo. Kwa hiyo mimi nikasema moyoni, Mungu nisaidie ili mtoto aweze kuja kwenye ibada Jumatano, maana ninakuwa naenda kazini.
Sawa.
Kwa hiyo ni ngumu sana kuja na mtoto kanisani.
Baadaye nikasemaje?
Baadaye ukasema unaona Roho Mtakatifu ameingilia kwenye ibada, hakutakuwa tena na kusikiliza mtu mmoja mmoja. Mungu ataingilia kati, atafanya yale mambo ambayo yalikuja yale ambayo yangefanyika siku ya Jumatano, Mungu ataanza kuyafanya, ameingilia kati. Kwa hiyo uponyaji utaanza ile ile Jumapili.
Kwa hiyo hiyo nika cancel kwa sababu Mungu ameingilia, asema yeye atafanya.
Mungu ndio.
Na ndio maana nyumbani wewe unaenda kazini na mume wako, lakini Mungu akafanya, wadudu wakatoka.
Mungu akafanya kwa mtu.
Mpe Yesu makofi kama unaelewa. Wengine hawakusikia hiyo ya pili, wao walisikia hiyo moja, taombea moja moja. Roho Mtakatifu ana cancel hapa baada ya kuona mioyo ya watu. Wengine Jumatano walikuja wakasema tunaenda kuombewa, tunaenda kuombewa, kwa sababu hawakuamini lile neno ambalo Mungu aliahirisha akasema, basi sasa atakufanyaje mambo ya Mungu? Lakini angalia walioamini kitu kilichotokea. Mpe Yesu makofi kabisa. Haleluya.
Kwa hiyo mtoto ni mzima, tunavyoona hata vidonda vile vimekauka. Oh.
Ni mzima na analala vizuri sasa hivi. Alikuwa anasumbua usiku, anaamka anasema tumkune, lakini sasa hivi analala kabisa, hasumbui tena.
Labda kama baba analo neno la kusema,
Kipekee kweli mimi namshukuru Mungu sana wa madhabahu hii, amenitetea mno. Kama wengi wanavyonijua, nilikuja hapa kweli nilikuwa nimekaa ovyo sana, lakini kama Mungu alivyokuwa amesema na baba kila wakati anasema Mungu alimpa kujenga maboma, ndivyo na mimi kweli Mungu ameniinua, ameniheshimisha, kanipa mke, kanipa uzao, kanipa nyumba, kanipa uwanja mkubwa hapa hapa.
nisaidie kumpa Yesu makofi ya kutosha. Wow.
Kwa sababu nilikuja kweli, muonekano nilikuwa naonekana kama ni mtu wa maana, lakini nilikuwa sina maana yote, maana sina familia ambayo imesimama. Nilikuwa nahangaika tu, nilikuwa ni mtu wa kuvutwa sana na dunia. Lakini nilipokuja hapa kwa kweli Mungu ameniheshimisha kabisa, na mimi sasa hivi ni baba na boma langu, na Mungu ananisaidia mambo mengi sana. Ni mengi amenitendea, japo kwamba nilipata vita sana baada ya kuoa, tulipata faraka na tulipata ajali karibia tufe kabisa, lakini Mungu wa madhabahu hii ametutetea kweli mambo mengi sana, na anazidi kututetea mengi.
Amen.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana sana sana, na Baba Askofu kweli Mungu akutunze, aendelee kukuinua kwa viwango vingine.
Asante sana. Mpe Yesu makofi kwa ajili yao. Mtu anambariki mtoto. Ndio maana mama alishuhudia aliteseka na kidonda kwenye mguu kwa muda mrefu. Angalia Mungu alipomponya mama yake, angalia kisasi kile kikahamia kwa mtoto. Ndio maana ukifunguliwa kataa kisasi. Haleluya. Nakubariki Mungu kwa kujitukuza kwa ajili ya familia hii. Nambariki mtoto huyu kutoka sasa, kusiwepo na jambo lolote litakaloweza kumharibu, kumuumiza moyo wake katika kukua kwake. Na hii familia ninaibariki kutoka sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Siku zote ndugu zangu nilisema kama huamini ile madhabahu kwamba Mungu anaongea, achana naye. Tafuta madhabahu nyingine itakusaidia. Lakini kama madhabahu iko vizuri na Mungu anaisemesha, alafu sisi tuliokaa huko una dauti dauti, itakuwa shida sana. Itakuwa shida sana. Angalia wana wa Israeli wengi walikufa jangwani, si kwa sababu hawakumsikia Mungu, walisikia Mungu akizungumza, lakini wanapokwenda wakashindwa kuamini. Basi. Na hata mtumishi yote Mungu akiongea naye akashindwa kuamini kile ambacho Mungu anamwambia fanya hivi, akaahirisha, ndio mauti yake. Ndio mauti yake. Mungu sio mjomba ambao unaweza kusema tambembeleza tena. Mungu akishasema yeye anaangalia neno lake. Wewe upende usipende, yeye anaangalia neno lake. Kwa hiyo tuwe waangalifu wana wa Mungu. Mpaka tumefika hapa, maadui wanahangaika. Wanakumbuka hata siku ile tunahamia hapa, mpaka mbuzi tukakuta amechinjwa hapo na utumbo na nini. Wanafanya kafara. Kama umsikilize Mungu mtaangamizwa, alafu mnakimbia mnasema hilo kanisa la Freemason linachinja watu. Kumbuka tulikuwa tunafanya semina hapa, Mungu anatembea. Nikiwa hapa hapa nikamwambia watu tuombe kinyume na ajali. Nikakataa mauti, nikakataa ajali.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kemea mauti.
Rebuke death.
Kemea mauti.
Rebuke death.
Yes, kemea mauti.
Dear, rebuke death.
Jesus.
Yes.
Kemea mauti kanisa.
Rebuke the power of death, the Church of Christ.
Wamekuachilia mauti kwenye miji yako, kwenye mji wako, kwa watoto wako.
They release.
Wameachilia mauti kwenu. Kemea mauti.
Rebuke death because they release it over your life, over your home.
Kemea mauti.
Rebuke the power of death.
Jesus.
Yes.
Mauti hakuna kwa watu hawa.
Death is not over in these people.
Wala kafara hakuna kwa watu hawa.
Or sacrifice won't be happening in these people.
In the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus Christ.
Ushuhuda unaendelea.
Tulikuwa na basi la Costa, watu wamejipakia. Kufika hapo Kisongo, basi limeinuliwa juu kwa juu hivi. Alafu likapelekwa korongoni, matairi juu, kichwa chini. Watu wamesimama kwenye basi hivi. Lakini wakaja kujikuta imeenda hivi. Badala kwenda kupigiza vichwa chini hivi, wakajikuta tena wamesimama namna hii, wako wima. Wewe unakumbuka hiyo? Wako watakatifu hapa na wengine ni mashemasi ambao walikuwa ndani ile basi, si wameshuhudia hapa? Fikiri nini ambacho kama si mkono wa Mungu kingefanyika. Nani angetaka hii kanisa? Nani angetaka? Na hicho ndicho walichotakaga, kwamba huyu bwana yeye anafanya huduma, mbona hatoi kafara, mbona yeye Mungu wake yukoje? Wakapima kila namna. Hapa aliyetoa kafara ni Yesu Kristo peke yake na damu yake. Sasa ukikaa kwenye madhabahu namna hiyo, sikiliza, unapaswa ukaelewe na kusikiliza. Ukiachwa na kuhani wako kati anaendelea, wewe ukabaki huko. Sikiliza, vita vyake ni vikubwa sana, lakini matokeo yake ni ya baraka ya kudumu sana. Mpaka maaskari walishangaa, wakasema hakuna mtu hata aliyeumia. Yaani badala mwenda na vichwa hii, maana gari imepinduliwa. Tunamuuliza driver ilikuwaje, asema hata mimi sielewi. Nikajikuta gari inapaa tu. Huna namna kulirudisha, linapaa tu. Alafu linaelekea korongo. Alafu pale kuna zile chuma za daraja. Badala kugonga kwenye daraja, gari imepaa juu. Na mwendo ni wa kawaida. Na yule driver hana tabia ya kukimbiza gari. Hapa. Na nikaenda korongoni puu. Kote huko tunashinda vita kwa sababu Yesu ametuamini. Alafu wewe una doubt kwenye vitu vingine. Mimi nikufanyeje? Haleluya. Mungu akupeleke viwango vya juu.
Mimi naitwa, jina langu naitwa Tumaini Asheri, mshirika wa hapa. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya afya yangu. Niliugua muda ya wiki 3. Niliugua nikapelekwa hospitalini, wakasema kwamba ni pneumonia na damu, mchafuko wa damu. Nikawa wamenidunda sindano 9, sijui ni zile dawa ndio zimenilemea. Ikawa siwezi kutembea wala kusimama. Nikasikia kuna maombi ya kuombewa mtu mmoja mmoja, nikaenda. Kwa kweli Mungu ambariki mchungaji Laki, nikaombewa, maana nilikuwa siwezi hata kumeza mate iteremke tumboni, sili chochote. Yaani Mungu alivyomtumia mchungaji Laki, Mungu kweli amemsaidia, amenisaidia sana sana sana. Nilipofika nyumbani nikawa nakula vizuri, ila ni ile kizunguzungu tu ndio siwezi kusimama, lakini Mungu amenisaidia sana kwa viwango vingine, kwa sababu nilikuwa sili chochote wala simezi mate.
Kwa hiyo ukaanza kula chakula.
Nikaanza kula chakula.
Mpe Yesu makofi.
Siku ya Ijumaa nikajitahidi kwenda zoni. Mungu ametupa mapendeleo ya ajabu. Baba akaja kwenye zoni yetu. Nilikuwa na kikosi kikaja ikatiki. Alivyoniombea hiyo kikosi ikaisha. Namshukuru Mungu sana sana. Mungu awabariki baba, Mungu akubariki, akupe miaka ya kuishi, miaka timilifu. Na mama, Mungu akubariki sana, maana umenisaidia kwa viwango vikubwa sana. Nakushukuru sana mchungaji Laki, maana umenibeba kiasi ambacho mimi nisingeweza, sijui niseme nini.
Amen.
Namshukuru Mungu sana. Ushuhuda wa pili, namshukuru Mungu sana, amenibariki, amenijengea nyumba.
Asante mama. Ndio. Hebu geuka huko. Mbona hujaniita nije nyumbani tunye kunywa ile kahawa ya jioni?
Baada haijamalizika mchungaji, bado kuna sehemu watoto, maana ni Mungu amemtumia Angela na mume wake wakanijengea, kuna visehemu.
Bado hujamaliza? Kwa hiyo wakimaliza tutakuja kunywa chai.
Amen. Karibu Baba Askofu.
Hongera sana mamangu, hongera sana.
Baba, Mungu akuzidishie miaka timilifu ya kuishi. Mzidi kutuhudumia, maana mimi toka nilivyokanyaga madhabahuni mimi sijapata shida ya aina yoyote ya afya, ya njaa. Nazidi kuishi tu kwa amani.
Itoke wapi na Mungu atakuuisha au zeki?
Amen. Amen.
Mungu akubariki. Huyu mama ni moja watu ambao wa kwanza kabisa kuanza nao kanisa. Wa kwanza kwanza. Wamekuja kama kanisa ina miezi miwili au mitatu. Ndio yeye akaja na familia yake. Ni mama wa imani. Kipindi hicho unakumbuka kipindi hicho na Mungu naye sijui alikuwa anafanya fanyaje. Unakumbuka kipindi hicho nikija madhabahuni nawaambia, nyie mnaotaka kupanda sasa hii pandeni maharage haraka haraka, fanya hivi alafu shamba. Unakumbuka?
Nakumbuka baba.
Alafu kapanda maharage mpaka watu wanaona wivu, shamba lako ndio limewiva we.
Akasema kwamba ni Baba Elibariki amewajengea, amewavuta akawajengea nyumba. Sasa amepa mafanikio, sijui ni yeye ndiye anampa mbegu, akosi yeye asikosi chakula kabisa.
Kipindi hicho wanaongea hivyo. Ikafika mwaka mwingine nikamwambia msipande maharage maana hayatafanikiwa. Kwa hiyo pandeni tu mahindi. Mama akaitika. Wale waliopanda maharage wote hawakupata hata ndururu. Wao wakapata mahindi. Mama, Mungu akubariki sana. Yaani kati ya watu kanisani ambao walikuwa washirika wa kwanza kwanza, ambao ukienda wana miji yao, nyumba zao. Wakati yuko na mume wake, mume wake ni mshirika na mama na watoto. Kipindi hiyo akina Angela haka kadogo. Kadogo kanaimba kwaya na kina Naomi kadogo. Sasa mama yangu ndio huyu alikuwa naringa naye, ni mtu mwenye mji, mshirika ambayo wewe una mji, mimi napangisha. Yeye ndio ana mji, tunaenda tunaringa nao. Ulikuwa umekaa wapi? Huku. Hapa mbele. Twende zetu bana. Barikiwa sana mamangu. Barikiwa sana. Nikiwaangaliaga hao mama napata picha ndefu sana. Mapito yote tuliyopita, kuvunjiwa kanisa, neno mabaya, yeye alisimama. Na akisimama anawaeleza watu hana mchezo. Mungu akubariki mama yangu. Ndio maana huzeeki, unahuishwa tu. Kula mema ya nchi. Hiyo nyumba. Hao watoto wamalize hiyo nyumba haraka. Alafu jioni nakuja na matu nakaa hapo nakuja kunywa chai. Eta. Haya. Kuja kunywa chai nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Angela Baraka, ni mshirika wa mahali hapa. Namshukuru Mungu kwa sababu haikuwa rahisi sana. Kama baba alivyosema kwamba kanisa lilivyokuwa linaanza, sisi ndo tulikuwa tunaonekana kama watu wenye miji yao. Lakini tulikuwa tuna mji, lakini hatukuwa na nyumba ya maana ambayo unaweza ukamkaribisha mtu mwenye hadhi ya juu kiasi fulani. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu pamoja na hayo yote baba alikuwa anakuja kutusalimia nyumbani kwetu, alikuwa anatutia moyo. Ikafika mahali nilipoolewa nikawaza kwamba nitamjengea mama yangu nyumba. Kabla sijaolewa mimi nilikuwa namwambia mama yangu mimi ndiye nitakaye kujengeaga nyumba ya kuishi. Kwa hiyo nikawa nina hayo maono ya kumjengea mama yangu nyumba. Basi tulipoendelea kwenye familia yangu sasa, mimi baada ya kuolewa nikawa nawaza tu namna ya kumjengea mama nyumba, lakini kumbe kuna roho ya mizimu kwenye familia ambayo haitaki maendeleo. Part 1 ya somo la mizimu, baba alipoanza kufundisha madhara ya mizimu na kazi yake, nikaanza kufunguliwa, nikaanza kuchukua hatua, tukajenga nyumba mpaka tukaipaua. Ilipofika tumeshapaua kabisa, mtu akapewa mti pale nyumbani akaukata. Alipoukata ule mti kaenda ukaangukia kwenye ile nyumba, ikavunjika kabisa upande mmoja, pamoja na bati zikasagika kabisa. Kwa kweli nilipata uchungu tu kiasi fulani, nikasema Mungu, kwa nini haya yametokea na tunakuabudu wewe kwenye madhabahu sahihi? Ikawa kama imeleta shida kidogo. Wakati huo mimi najenga hadi ndugu zangu walinigeuka kabisa. Wakataka kwamba mimi ningeenda kwao kuwaomba wao ruksa ya kujenga, kumjengea mama. Baadaye baba alipoendelea kufundisha part 2 ya madhara ya mizimu, nikagundua kumbe hata ndugu zangu ni roho ya mizimu tu ndio inayowasukuma ili wanipige vita. Maana ilifika mahali hata kunisalimia wengine wakawa wanisalimii kabisa. Lakini chanzo kwa nini huyu mtoto amekuja kumjengea mama nyumba, anajifanya yeye ndo ana hela, mambo yakawa mengi sana.
Lakini yote namshukuru Mungu kwa sababu hata baada ya ule mti kuangukia kwenye ile nyumba, Mungu alitupa nguvu. Kwenye somo la mzaliwa wa kwanza na lango. Mimi sio mzaliwa wa kwanza, lakini nilitoa sadaka ile ya lango. Mungu alinitumia mimi kama lango kwenye familia yetu, nikajenga tena ile nyumba upya kwa nguvu kubwa sana. Nikamshukuru Mungu kwa sababu nilimalizia ile nyumba kwa kiwango kikubwa, ambapo yani sasa hivi ni baraza tu ndo bado sijamalizia kupiga rangi, lakini ndani kote nimeshamaliza kila kitu. Namshukuru Mungu sana maana haikuwa rahisi.
Mpe Yesu makofi. Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, namshukuru mume wangu maana haikuwa peke yangu, lakini tulimjengea mama yetu pamoja na mume wangu. Namshukuru Mungu sana sana sana.
Hapo sawa, hapo sawa. Mpe Yesu makofi ya kutosha.
Baba, namshukuru Mungu sana kwa ajili pia ya ndugu zangu, maana baada ya lile tukio kutokea, wengine wakawa wananiitaga mdogo wake Yesu.
Amen.
Lakini yote katika yote ninamshukuru Mungu kwa sababu hata wakati nawaomba hata msaada wa kunichangia hata simenti tumjengee mama yetu, wao walinipiga vita, lakini sikuvunjika moyo. Nilipambana mpaka dakika ya mwisho. Ilikuwa nimejua kabisa ni mizimu, maana kuna saa usiku nikilala natokewa hata na ng'ombe. Ng'ombe anatoa sauti kabisa, ananiambia wewe ndio unajifanya uko rohoni sana, ukumbuki ndugu zako waliopita walikuwa wanatamani, lakini sisi tumezuia. Lakini mimi nikapambana, nikapambana, Mungu akanitia nguvu. Siku moja nikaenda kwa mchungaji lake nikamuelezea, akaniombea. Kutokea hapo sikupata tena hofu, maana nilikuwa naogopa kweli, kwa sababu kuna ndugu zangu ambao walikuwa wana uwezo tu wa kumjengea mama, walikuwa na nguvu, lakini hawakufanya vile. Mimi nilipokuja kufanya vile, vita vikainuka kwenye familia. Lakini yote namshukuru Mungu kwa sababu nimeshinda, ushindi umekuwa upande wetu.
Na pia na wao watashinda kwa sababu wamejielewa. Mpe Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kusimama kwenye madhabahu yake. Namshukuru Mungu ameniepusha na aibu. Kuna Jumatano moja baba alikuwa na ubiri, akasema kwamba wiki hii tujitahidi tusile vyakula ovyo ovyo. Na siku ya Alhamisi mimi nilipewa chakula na mtu mmoja, na baba alisema kwamba kuna mtu atapewa chakula, lakini huyo mtu atakuwa na rafiki yake. Akasema kwamba huyo rafiki ndo atatumiwa kuleta chakula. Akasema jitahidi huyo mtu asipokee chakula. Nikamshukuru Mungu. Kesho yake hiyo siku ya Alhamisi Roho Mtakatifu akanikumbusha wakati nimeletewa hicho chakula, nikakikataa. Nikamwambia yule mtu asante, nye tumieni tu, nashukuru. Lakini faraka ilitokea kati yao, maana baba alisema utajuaje? Utajua kwamba hao watu watafarakana, watatofautiana, na walitofautiana kikubwa sana. Namshukuru Mungu aliye hai kwa kuniondoa na kwa kuniepusha na aibu, maana ile aibu ilikuwa ni kubwa sana.
Amen. Amen.
Ushuhuda wangu wa pili, nilikuwa na madeni sana. Nikawa sina hata nauli ya kuja kanisani. Gari likawa limekosa hata mafuta ya kuweka. Lakini namshukuru Mungu aliye hai. Nilikuwa natumaini, namtumaini sana Mungu. Najua madhabahu haya yana nguvu. Maana mambo mengi Mungu amenitetea kwa namna ya tofauti sana. Lakini hata hilo ambalo nilikuwa nimekosa nauli ya kuja kanisani, siku moja mdogo wangu akanipa nauli. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Nikamwambia Mungu, naomba hii nauli iende ikafungue milango yangu nitakapofika kanisani siku ya Jumapili, Mungu akanitendee. Naomba Mungu ukanifanyie njia, haya madeni yote yaondoke. Kweli nikaja nikiwa na imani sana.
Nikajua Mungu atakuja kunijibu kwenye madhabahu yake. Wakati baba anasimama madhabahuni kabla hajaanza kuhubiri, akasema kwamba kuna watu wana shida. Kuna watu wana shida. Akasema shida ya kwanza. Shida ya pili ilikuwa yangu. Akasema kuna mtu ana madeni. Akasema Mungu atakwenda kufanya njia. Nikaondoka na lile neno. Nikasema Mungu atakwenda kunitendea. Na kweli Jumatatu yake Mungu akafanya, kalipa yale madeni yote. Mimi sasa hivi namshukuru Mungu sina deni hata shilingi 100.
Hongera na Mungu akubariki sana. Amen. Mungu akubariki sana na akakuzidisha. Na yule mwingine ambaye ana madeni, Mungu akakufanyizia njia kwa utukufu wake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Happiness Ramadhani. Mimi ni mgeni kwenye madhabahu hii. Lakini nilifikaje? Ilikuwa siku ya Ijumaa ya tarehe 20, nilikuwa namfuatilia baba. Nikakuta alikuwa hapa madhabahu, nafikiri kulikuwa na semina inaendelea, sikuwa naijua.
Wewe ukiwa wapi?
Lakini nikiwa nyumbani Kikatiti.
Wewe ukiwa wapi? Wapi? Sawa.
Basi nikakuta baba alikuwa amewaita wamama wawili hapa mbele. Akawa anasema nao kwa habari ya mizimu. Akasema kwamba, akamwambia wa kwanza kwamba wewe ni mtumishi, tena ni muombaji, lakini maisha yamekuwa ni magumu, halafu pia hata ukitaka kuomba hauwezi kuflow, yani unaweza ukaomba kama siku mbili au tatu, halafu hilo wingu likahama kabisa. Yani hicho kitu kikaondoka kabisa. Lakini pia na maisha yamekuwa ni magumu, mizimu haikuruhusu. Sasa wakati anaongea na wale wakina mama wawili, alikuwa kama anaongea na mimi, kwa sababu yale aliyokuwa anawaeleza wale wakina mama ndio maisha yangu. Mimi naweza nikajipanga kwamba nataka wiki hii niombe labda, yani nataka nikae kwenye maombi, lakini naweza nikaomba siku mbili kwa mzigo kabisa, halafu hiyo kitu ikaondoka kabisa, utanikuta sio mimi tena nilikuwa na ile kitu, ikaisha kabisa. Maisha yamekuwa ni magumu. Watu wakiniona hivi wanaweza kufikiri kwamba huyu mama yeye yani ni tajiri yuko hivi, lakini mimi ndo najua kwamba anaishije. Lakini nampenda Mungu, lakini nashindwa. Yani kuna saa nasikia kabisa kwamba labda fanya kitu fulani au funga. Naweza nikasikia kwamba labda funga siku tatu, nikafunga siku ya kwanza, siku ya pili inakuwa bla bla, inaishia hivyo, yani inapita hivyo. Basi niliposikia ile, akasema Jumapili tarehe 22 itakuwa ni siku ya kutengwa na mizimu. Nikasema hii inanihusu, japo sijui ilipoanzia, lakini inanihusu. Kwa nini inanihusu? Kwa sababu kwanza nilikozaliwa ni watu wa mizimu. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya Kiislamu kabisa, na nilikuwa Muislamu kabisa. Kwa hiyo na nyumbani kwetu ni watu wa mizimu, ni mimi peke yangu tu nilitoka huko. Nikasema hii inanihusu, acha niende. Nini kinachonizuia kwenda? Lakini huko nyuma nilikuwa nasikia hii madhabahu, na wakati mwingine nafuatilia, lakini napuuzia. Siku moja hata mume wangu aliniambia, hebu tuende kule Kisongo Vuka Yordan, nimesikia kuna mtumishi yuko kule. Nikampotezea, nikaacha. Lakini ile siku nikapata mzigo kwamba acha niende, hii inanihusu. Mbona maisha yanakuwa magumu? Kweli inaonekana ni mtumishi. Na hata nikipita mahali, hata kama watu wanijua, mtu anaweza akakuta tu mtumishi, habari za leo. Lakini mbona sioni, sisikii kule ndani. Basi ile Jumapili nilifika, baba aliposimama akaanza kufundisha kwa habari ya kutengwa na mizimu na habari ya mzaliwa wa kwanza. Akaeleza vile alivyokuwa ametufundisha hapa. Mimi nilikuja tu nikawa nimebeba kisadaka changu, nikafikiri tu ni kawaida, lakini baba alipofundisha akasema, Mungu hanunuliwi, hahongwi. Yaani usije tu ukaja ukaibuka tu hapa na kisadaka ukaja unatoa. Mungu haongwi, Mungu anaweza kafanya, lakini sio kwa sababu ya sadaka yako. Nikatulia. Alipoita wale watu ambao walijiandaa, manake wale ambao walikuwa kwenye ratiba, alipowaita hapa mbele wale wa kutengwa na mizimu, mimi nilikuwa nimekaa kule nyuma. Akaanza kusema nao, akaanza kuwaombea. Sijui nini kilitokea, lakini mara ya mwisho nilikuja kuinuka nikiwa hapa madhabahuni. Nililetwa hapa, sikuwa najua nini kilitokea. Basi nikarudi nyumbani. Kweli ile siku nililala, nilipoamka asubuhi, niliamka niko mwepesi, lakini siku zote mimi nalala, sina kazi ngumu ninazofanya, lakini nikiamka asubuhi, yani nimechoka. Kama hujui unaweza ukasema huyu mwanamke ni mvivu, lakini mwili huwa unauma kila mahali, mpaka najiuliza nimefanya nini? Yani unalala unaamka umechoka.
Kwa hiyo kutoka hapo kafunguliwa.
Nilipotoka hapa nikawa nimefunguliwa. Yaani nilienda ushuhuda, yani ushuhuda wa kwanza ulikuwa ni huo kwamba nililala nikaamka niko mwepesi kabisa, nikamwambia mume wangu kuna kitu Mungu amefanya.
Mpe Yesu makofi.
Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia unajua siku zote si unaona hata wakati mwingine unaweza ukaamka, mimi bado tu nagalagala huko kitandani. Yaani huwa naamka mwili umechoka, unauma kila mahali. Lakini leo nimeamka wa tofauti, ni mwepesi. Yaani utafikiri sio mimi yule. Akasema basi kuna kitu Mungu amefanya, nenda tena. Jumatano pia nilikuwepo hapa. Lakini ushuhuda wa pili kwa habari ya ndoto, nilikuwa pia nikilala naota mandoto ya ajabu ajabu ambayo yani sijawahi kuota ndoto nzuri ya maana. Alafu nikiomba, yani nikizama sana kwenye maombi, basi ndoto nitakazokuwa naota ni za ajabu, ni za kupanda, za kuingia kwenye makorongo na kutoka, yani vitu vya ajabu ajabu ambavyo havifai. Nikawa najiuliza kwa nini? Yani ninapoomba sana nikizama nikakuta kwamba nimeomba sana ndio naota vitu vya ajabu. Lakini siku ya Jumatatu kuamkia Jumanne tena, jambo la pili nimemaliza. Maanake baada ya kutoka hapa baba, nilienda nikaingia sasa kwenye maombi, na mimi nikasema hii kitu sio ya kawaida. Nikaanza maombi yangu tangu Jumatatu, nikafunga, nikadhamiria kufunga na kuomba na mimi kwa ajili ya kukaa kwenye toba ili kutengwa na mizimu. Lakini siku ya usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne nikaota vizuri kabisa, nikakuta niko mahali nimesimama ni kama nahubiri, alafu nikawa nawaambia wakina mama wote waliofungwa waje hapa. Nikaona wakina mama wengi wanakuja, wanakuja, wanakimbia, eti nikaombea nikaachana nao. Kwa hiyo nikaamka asubuhi na nikakumbuka ile ndoto nzuri na nikafurahi tu, nikasema afadhali hata unaota kitu ambacho unaweza hata kusema mbele za watu.
Amen.
Kwa hiyo
Amen.
kiukweli namshukuru Mungu sana. Mimi huwa naendaga sana kwenye maombi, lakini sijawahi kujikuta eti mtumishi ameomba nikajikuta na mimi eti nimebebwa naibukia madhabahuni, haijawahi. Lakini ile Jumapili niliibukia madhabahuni na nikatoka na kufunguliwa, nikawa nimefunguliwa. Na baba nilirudi nikakaa kwenye maombi. Nilikaa kwenye maombi haya ya siku 7 ambayo naweza kumaliza leo. Lakini kwa sababu ulikuwa umetoa hilo tangazo kwamba uomba alafu Mungu akuonyeshe sadaka. Niliomba, nikamwambia Mungu najua kabisa kwamba nilikotoka. Yaani hata kama hujaambiwa najua kabisa nilikotoka kukoje. Najua inawezekana napata shida kwa sababu ya hii hali, kwa sababu nina vita ya uchumi. Yaani sifanyi kitu kikafanikiwa, nikianza kitu siku mbili lazima nitaacha, nashika hiki naacha, nikishika hiki naacha. Naweza nikaanza kitu kwa furaha kabisa, lakini siku mbili siku tatu hali imebadilika kabisa. Yani sitamani tena kile kitu, naanza kuwaza kitu kingine, nikiacha hiki naanza hiki. Kwa hiyo nimekuwa mtu wa namna hiyo.
Mungu akakusaidie sasa kutoka hapo uende level nyingine katika jina la Yesu.
Amina baba.
Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Anna Agustino, ni mshirika wa mahali hapa. Mimi kipekee namshukuru Mungu kweli aliniponya. Nilikuwa naumwa na kifua. Yaani kifua nilikuwa nikikohoa hata kama watu wamelala usiku wataamka, yaani kama pipa limepigwa. Kanisumbua kwa muda mrefu, ikawa kinapoa, kinarudi, kinapoa, kinarudi. Baadaye kikageuka ikawa kama kitu kwenye koo hapa. Yaani sasa nikawa nakohoa tu. Hakitoki wala hakimezeki. Kikanitesa sana, nikawa hata nashindwa hata kusafiri kwenda mjini, kupanda gari. Nashindwa, maana kinanisumbua, kinanitesa, abiria wote wananishangaa. Hata kanisani nilipokuwa nikikaa, nilikuwa nakaa upande wa mlangoni, kana kwamba nikianza kukohoa nitoke nje, ile ile kirudi ndo nirudi ndani. Wakati baba amesema kwamba kuna kipindi baba akawa anaenda fanya semina mara ya kwanza Singida. Akaomba akasema kuna mtu yuko hapa, kuna kitu kimemkaa kwenye koo, hakishuki wala kipande, kinamtesa sana, kinakwenda kuisha. Ndani ya hiyo wiki ndio kikazidi kabisa ndani ya hiyo wiki. Jumapili nyingine tena akasema vitu vyote nilivyoviombea vitaenda vikiishilia. Kweli kile kitu kiliishilia, nilipona kabisa, namshukuru Mungu sasa hivi niko huru kabisa.
Amen. Asante sana.
Ushuhuda wangu wa pili, nilikuwa nateseka, yani usiku nikilala najikuta nipo kwenye sehemu kama jangwa, alafu kuna kijumba cha udongo kilichoezekwa kwa nyasi juu. Nilikuwa napelekwa kule naletewa watoto, Naambia niwanyonyeshe wale watoto. Mpaka wengine kama wamekaa kama wadudu, naambiwa niwanyonyeshe. Hiyo pia ikanitesa, ikaenda niumiza sana. Mwaka jana baba akasema tufunge siku 3 kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza pamoja na lango. Akasema kuna watu wameshikiliwa kuzimu hawatoki, hata fanya nini hawawezi kutoka. Nikaingia siku ya Jumatatu kuomba. Siku ya kwanza nikapelekwa kule kule nilikuwa napelekwa kwenye kile kinyumba kule Jangwani. Nilipofika kule wale watoto walivyoniona wakaguna, wakaogopa. Siku ya pili tena Jumanne tena nikapelekwa tena. Wakaja wamama watatu wakaniletea watoto watatu. Nikawaambia chukueni watoto wenu, wakaniambia hapana, hao watoto ni wa kwako. Wakakimbia sana. Nikawa najiuliza kwa nini. Lakini hapo hapo nilikuwa naishiwa damu kila mwaka, kila miezi. Mimi ni wa kuishiwa damu tu. Namshukuru Mungu tangu hapo ile hali ilivyoisha, sasa hivi siumwi tena na damu siishiwi tena, niko huru kabisa.
Yesu makofi. Amen, amen. Asante.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Frida Ayubu John, ni mshirika wa madhabahu wa mahali hapa. Mimi napenda kumshukuru Mungu, ila baba samani, kabla sijaendelea naomba nimwite mwenzangu. Mimi naitwa Frida Ayubu na pembeni yangu ni mume wangu anaitwa Ayubu John. Ushuhuda wa kwanza, mimi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ameniondolea roho mbalimbali. Kwanza nilikuwa na hasira mno, Mungu akaniondolea hasira. Lakini pia nilikuwa ni mtu ambaye ni mkiwa. Nyumbani kwetu kwa kuna ukiwa, lakini Mungu akaondoa akatupa na amani. Lakini kubwa na zaidi, Mungu amenipa mume. Ilikuwa mwaka 2021 nakumbuka semina ya kwanza kabisa ilikuwa inahusu laana. Baba akafundisha na aina za laana na viashiria pia vya laana. Akasema pia chunguzeni kwenye familia pia, kwa sababu alisema laana mbalimbali ikiwemo na laana ya familia. Na sisi kuna laana ya familia kwa upande wa mama. Swala la kuolewa na kurudi ni jambo la kawaida sana. Yaani usingle father na usingle mother kwa upande wa mama ni kawaida. Na ikitokewa umeolewa ukarudi, basi hautawahi kuolewa tena. Labda tu uongeze watoto ama ubaki hivyo hivyo. Lakini mimi nilivyofundishwa ile semina nikaelewa, nikajua kuna laana ya familia kwa sababu nilifuatilia kwenye familia upande wa mama. Mama alirudi, bibi alirudi na mimi nikawa nimerudi, na si bibi na mama tu, lakini hata mama wakubwa. Yani kwa upande wa mama bibi, kwenye familia ya bibi wako walikuwa mabibi wanne na mababu watatu, lakini ni mmoja tu ambaye ndo yeye aliweza kukaa kwa mume mpaka mwisho. Wengine wote walienda wakarudi, na mababu ni hivyo hivyo, na wengine mpaka wanakufa bila kuwa na mke. Kwa hiyo ilikuwa ni laana. Kwa hiyo nikajitenga na laana, lakini pia vile vile akafundisha laana ya somo la mizimu, kwamba msimamizi mkuu wa laana ni mizimu. Nikajitenga nayo pia. Kwa hiyo namshukuru Mungu, mwaka jana 2025 mwezi wa 12 Mungu akanipa mume, ambapo ilikuwa sio rahisi mimi kuolewa alafu kuachika alafu niolewe tena kwa harusi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Obadia Steven, nasoma shule ya Moshi Technical, niko form 5 PCM, mwaka huu ndo naingia form 6. Jambo ambalo namshukuru Mungu ni kwamba Mungu alinifungua ufahamu wa rohoni. Kwa hiyo Mungu alivyokuwa ananifungua ufahamu wa rohoni na ufahamu wangu wa nje kiakili ukawa unafunguka. Mambo ambayo nilikuwa siyaelewi kwenye masomo nikajikuta naanza kuyaelewa. Kitu kingine ambacho Mungu amenitendea, Mungu alikuwa akinipigania vita katika ulimwengu wa roho. Maadui wengi sana alikuwa akinifuata kwenye ulimwengu wa roho pigana na mimi, lakini Mungu amekuwa akinishindia. Amenishindia zaidi ya kunishindia. Saa nyingine nikiwa kwenye masomo Unaweza kukuta ninasoma, nimeconcentrate, ninaelewa, lakini unakuta ghafla tu kuna kitu inatokea kama msongo wa mawazo. Nawaza kwa muda mrefu kama nusu saa au inaweza katokea hata saa moja. Baada hapo kichwa kinauma, unakuta naacha kusoma. Unakuta mpaka nikienda kureview yale ambayo mtumishi alikuwa akifundisha kipindi cha nyuma kwenye notebook yangu, ndo nakuta ufahamu wangu unafunguka tena, unakuta napata nguvu ya kusoma. Namshukuru Mungu. Jambo lingine ambalo napenda kumshukuru Mungu, ilikuwa mwaka jana mwezi wa 11 nilikuwa shuleni, nilipata shida ya tumbo, mara mgongo, nilikuwa sijielewi. Nikaomba ruhusa, nikasema naomba ruhusa niende nyumbani. Nikapata ruhusa, nikaja hapa kanisani. Nilipokuja hapa kanisani, Jumapili ilikuwa ibada ya kumshukuru Mungu, Jumatano ilikuwa ni ibada ya matamko. Mtumishi alifundisha somo kwamba imani ni mkono wa kupokea. Mimi siku hiyo nilizani kwamba mtumishi atawaita watu hapa wenye shida mbalimbali, atawagusa mikono alafu wapate kupona, lakini cha ajabu siku ile haikuwa hivyo. Mtumishi alifundisha imani ni mkono wa kupokea. Akaomba, akaomba, nikaamini kuwa nimepona. Nilivyotoka tu nikasema hivi nitakuwa nimepona kweli? Nikasema lakini Mungu atakuwa ameniponya. Nikiwa njiani naelekea shuleni ule usiku, nikashangaa tu ile hali imeisha. Jambo lingine tena kwa siku ya Ijumaa, wakati nakuja huku kutoka shule, wakati tumefunga, nilikuwa nikiwa kwenye basi, tumbo lilikuwa linanisumbua sana. Sasa nikiwa njiani, nilipofika hapo, nimeshukia hapo, nikawa naenda hivi, nikawa nashuka, nikasema tumbo linanisumbua sana. Nikasema wacha nipitie kwenye lodge ya Joy Lodge. Nilipofika kwenye gate pale Joy Lodge pale, nikakumbuka mtumishi aliwahi kusema siku moja hapa, asema pale watu wenye shida mbalimbali wanaotoka mikoa mbalimbali wanaweza kukutana na matatizo, wanawapeleka pale. Wakipelekwa pale kuna operation inakuwa inafanyika pale, Mungu anakuwa anafanya operation yake kidogo kidogo. Sasa mimi nikasema sababu tumbo linaniuma hapa, ngoja nishike geti hapa. Nikashika geti, nikasema Mungu wangu naomba unisaidie, naomba nisaidie Mungu. Nikatembea kama hatua chache mbele, nikaanza kusikia kama hali kama nataka niende toi. Nilipofika tu nyumbani nikaingia toi. Nilipoingia toi, nilipotoka tu ile hali ikawa imeisha kabisa. Ya, namshukuru Mungu. Nilikuwa napata shida ya miguu. Miguu ilikuwa inauma sana sana, ilikuwa inauma. Sasa kuna alama fulani ilikuwa kwenye mguu wangu. Hii hapa ilikuwa kama pamevimba.
Kama pamevimba.
Ndio
Pamevimba ndio.
nilivyoamka sema ni alama ya kuzaliwa. Ilikuwa inanitesa sana kwenye masomo. Nikiwa nasoma nakuta mguu nauma, nauma sana. Lakini kadri ninavyozidi kusikiliza neno la Mungu, nakuta ile hali imenyamaza kabisa. Hata saizi imepungua, mguu haukua hivi. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Haukuwa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo imenyamaza.
Imenyamaza, namshukuru Mungu.
Mpe Yesu makofi. Kwa hiyo unamshukuru Mungu kwa yale aliyokutendea.
Ndio, namshukuru Mungu. Na kadri ninavyozidi kujifunza neno la Mungu, Mungu anazidi kufungua ufahamu wangu. Ufahamu wangu kimasomo. Nakuta jambo ambalo nilikuwa silielewi, nakuta naanza kuelewa. Mfano mathematics, kuta mwalimu anakuja anatoa swali gumu, unakuta watu hawaelewi, unakuta mimi najua, nasema hapa natokea hapa, natokea hapa hivi. Nikifanya unakuta inakuja. Hata nashangaa, maana ufahamu wangu haukuwaga hivyo. Haikuwaga hivyo mwanzo. Kadri ninavyozidi kujifunza neno la Mungu, ndio nazidi kufunguka ufahamu.
Unapokuja kila wakati unapojifunza neno la Mungu, unakuta ufahamu unafunguka.
Ndio nakuta ufahamu unafunguka. Unavyo concentrate, kutana na kuangalia usoni, unavyofundisha, nakuta ufahamu unafunguka. Nikitoka hapo hata nashangaa, naona kama kuna vitu vina round. Sijaombewa, sijaguswa, naona kama kuna vitu vina round round kwenye kichwa. Nikienda nikisoma naelewa kwa namna ya ajabu, yani tofauti na mwanzo. Nakuta kama kuna magumu, nakuta kama nimepanda level hivi.
Mungu akubariki.
Na ufahamu wako usiguswe tena na adui. Asante Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Ukawe kielelezo darasani na kwenye shule yenu. Amen.
Haleluya kanisa. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Mimi kwa majina naitwa Restieli Elifuraha Mkwizu. Ni mzaliwa wa mkoa wa Tanga, wilaya ya Lushoto, lakini ninaishi Usa River. Nimekuja mbele zenu na mbele za Mungu kumshukuru Mungu, kumshuhudia Mungu kwa ajili ya matendo makuu ambayo alinitendea.
Twende moja.
Mwaka 2023 nilipata ajali ya moto, gesi ililipuka. Nikaungua kifuani kupanda juu na sehemu za mapaja kushuka chini miguuni. Kwa sasa mnavyoniona nimevaa, yani miguu yangu nimeificha, lakini ni kwa sababu ya hiyo ajali ambayo ilitokea. Basi wakati huo nilivyopata hiyo ajali, ilikuwa ni ndani ya dakika moja. Moto nilikuwa napika, kwa hiyo wakati nazima jiko la plate mbili, nilivyo twist ile button, badala ya kutoa ule mlio ilitokea moto. Kwa hiyo chumba chote kikawa kwenye moto. Kwa hiyo nilichokifanya nikasema, Yesu wangu, Yesu niokoe. Nikaenda kwenye mtungi wa gesi nikazima. Wakati nazima niko ndani bado, nikaelekea mlangoni kwa sababu najua madhara ya gesi. Nikaenda mlangoni, nilipofika mlangoni mlango umejibana. Basi nikawa napiga kelele, watu wakaja wako nje, lakini sasa napiga kelele nimeungua. Kumbuka nilivyozima tu kwenye mtungi wa gesi ule moto ulitoweka. Kwa hiyo watu wako nje wanashangaa ni kitu gani, mbona unapiga kelele alafu hatuoni moto? Kwa hiyo akawa ameduaa. Sasa nikaangalia hivi hamna mtu wa kunisaidia. Kilichonijia kichwani, hamna wa kunisaidia zaidi ya Yesu. Kwa hiyo mlango umebana, siwezi kutoka nje, nazidi kuvuta hewa. Nikawa naita tu Yesu niokoe, Yesu niokoe mara kadhaa. Ule mlango ukafunguka, nikatoka nje nikakimbia. Nikakimbia nikawa namshukuru Mungu koridoni, napita narudi. Watu wananishangaa lakini sikuwajibu chochote. Baada ya kuridhika nimemshukuru Mungu wangu, basi ndipo nikasimama nikaendelea na shughuli nyingine kuambia kilichotokea. Wakati huo sikuwa na lengelenge lolote, lakini nilikuwa nasikia moto unawaka ndani. Nasikia kabisa moto unawaka. Kwa hiyo napelekwa hospitalini, ninatembea mwenyewe naingia kwenye gari, lakini sasa moto unawaka ndani, naungua ndani, naungua ndani. Basi nikapelekwa hospitalini. Kule walinipeleka chumba cha emergency cha dharura, lakini mimi niliona kama niko, yani nasikia moto unawaka. Kwa hiyo
Kwa hiyo Mungu akakusaidia baadaye.
Mungu akanisaidia. Uso ulikuwa haufanyi kazi, lakini mwisho wa yote nilipelekwa KCMC, nikaa sana kule. Nilivyokuja 2024 nilikuwa nakuja kanisani. Nikasikia kwenye matangazo kuwa kutakuwa na huduma ya mtu mmoja mmoja kanisa lile la kule kabla hajahamia hapa. Basi nikaenda tarehe 4 mwezi wa kwanza. Nilivyoenda nikakutana na Pastor Lucky, akaniambia, of course walinionea huruma kwa sababu miguu ilikuwa inawaka moto, siwezi kusimama. Basi akaniambia, mshukuru sana Mungu kwa sababu ulikuwa umetumiwa roho ya mauti, lakini Mungu amekuokoa na mauti. Basi nikashukuru. Akaniambia pia, kwa sasa usiwe unamuomba Mungu, usiwe unaomba maombi ya vita, omba maombi ya kumshukuru Mungu. Basi na mimi nikatekeleza hilo. Kaniambia pia una roho ya hasira, tutaomba kwa ajili ya hilo. Maana nilishikwa na hasira ambayo sio ya kawaida, nikashikwa na kigugumizi, hata salamu tu kusalimia ni kitu cha ajabu. Lakini nilikuwa na roho pia ya kukataliwa, kiasi kwamba sehemu yoyote nikienda kwenye huduma, Inakuwa changamoto, yani kihudumiwa, maana watu wananiona ni mtu wa ajabu, hata marafiki wa karibu wanikataa, wanitoroka. Nikienda hotelini siwezi kuhudumiwa. Yani kama unachukua kitu that's okay, lakini kama unataka ule pale hamna mtu anayekubali kwa sababu mwili ulikuwa unatisha. Nilikuwa mzee wa aina yake na mimi sio mzee, kwa kweli sio mzee. Kuna picha hapa ambayo ni vielelezo vya kilichotokea. Kwa hiyo namshukuru Mungu hata ile hasira imetoweka, maana aliniambia uje kanisani na utakapokuja mtumishi wa Mungu atakapoita tu watu wanaoumwa wapite mbele, pita mbele. Nami nilipita mbele mara kadhaa, askofu akawa anahudumia, akawa ananigusa, akanigusa miguuni na nini na kifuani. Kwa hiyo kila itwapo leo naona naendelea kupona. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sasa nimepona, ni Yesu aliyeniponyesha.
Amen. Amen. Amen.
Maana nisingeweza kusimama kama nilivyosimama kwa muda wote bila kuhangaika na sikuwa naona aibu. Najikuna sehemu tofauti tofauti. Nadhani mkipata hizi picha zitasaidia, mkizionyesha kitu ninachokielezea itakuwa ina sikuweza kusimama hivi.
Hizi ni picha ambazo ulipiga nyuma wakati ukiwa na hilo tatizo.
Yaani nina picha ambazo nilipiga nikiwa KCMC, nina picha ambazo nimepiga baada ya kupata sasa hii hali kuwa vizuri.
Okay.
Na picha za mwisho hapo za miguuni nilipiga Jumapili iliyopita. Niliomba mtu anipige, maana miguu bado haiumi, lakini Mungu ataendelea kunirejeshea rangi yangu, maana alisema atarudisha. Mungu yeye alisema ataponya jeraha zangu na atarudisha afya yangu. Kwa hiyo naamini kwa sababu ameniponya, basi hata rangi ya mwili wangu atairudisha. Mungu awabariki sana.
Amen.
Kitu cha pili kwa ufupi, nimeendelea kumuona Mungu katika madhabahu hii. Mara kadhaa nikiwa hapa, askofu akiwa anahudumu hapa mbele, kuna hilo huwa hapo. Sasa siku moja nikiwa nimekaa hapa, akawa naomba, ikatokea moshi ukaenda juu. Akasema hakika Mungu yuko mahali hapa. Nikashukuru kwa sababu ni vitu ambavyo anaendelea kunionyesha kuwa ni madhabahu sahihi.
Mungu amekuponya na hayo mengine ni kwa utukufu wake. Zamani mnaona hii alama huyu dada anachokisema ni kweli. Sasa mimi nataka nikuombee hayo makovu ambayo yako huku, Mungu afanye muujiza kama alivyofanya muujiza wa kukung'oa kwenye mauti, basi afanye muujiza wa kuponya alama hizi zisiwepo. Mungu azikarabati kwa utukufu wake, ili wewe bado ni mdogo upate mume mzuri, uolewe, ukae umtumikie Mungu. Sawa mama? In Jesus name. Jesus name. Jesus name. In the mighty name of Jesus name. Kuna kitu nitakufundisha utaelewa. Mungu anawekaga nguvu yake ndani ya roho ya mtu anapofanya agano. Kwa hiyo saa ya kumhudumia mtu, ama atatumia kinywa cha huyo mtumishi, ama atagusa, ama wewe utaweza kugusa basi. Mnanielewa ninasema? Nguvu ya Mungu inakaa wapi? Mbona sisi wote ni wanadamu? Nguvu ya Mungu inakaa wapi? Alafu mtu anasema inatokea. Kwa hiyo utaona huyu dada kile nilichosema, baada ya muda makovu yatajiseti, yatajifuta, yatajifuta, yatajifuta. Na watu wengi wanapoona hivi wanafikiri ni uwezo wa yule mtu. Hakuna. Ndio maana kina Petro walitumiwa, kina Paulo hawapo, wamepita, lakini Mungu ni yeye yule, bado anaandaa kufanya kazi na wanadamu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Elineema Simon, ni mshirika wa mahali hapa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wangu hawa wawili.
Ndio.
Huyo wa kike anaitwa Ian. Nilipokuja mahali hapa kwenye hii madhabahu 2021 alikuwa na shida ya pumu.
Alikuwa na shida ya pumu.
Ya pumu. Ndio.
Oh, ndio.
Niliambiwa akifika miaka 3 aanze hizo dawa. Alipofika miaka 3 akaanza kuumwa. Lakini nikawa nimepata shuhuda za mahali hapa, nilikuwa sio mshirika hapa.
Ndio.
Nilipokuja nikamwambia Mungu, huyo mtu aliyeniambia nije hapa, aliniambia nitakutana na wewe. Ilikuwa wakati wa semina watu wanatengwa na laana.
Ndio.
Hiyo hiyo siku ya kwanza niliporudi nyumbani nilimkuta mtoto wangu ni mzima, maana alikuwa hali anakohoa anatapika.
Baada ya kutoka hapo kwenda nyumbani, mtoto akawa mzima, pumu imeondoka.
Ndio ndo mpaka.
Mpe Yesu makofi ya kutosha.
Na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya huyu Aiki. Alikuwa na shida ya nyama za pua na matezi. Kila akitaka kufanyiwa operation nakuwa na vikwazo. Nikaja madhabahuni hapa kwa Jumatano, baba alifundisha kuhusu Roho Mtakatifu hiyo siku.
Ndio.
Alifunguliwa hiyo siku ndo mpaka leo.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Hakuna, sitaki. Nataka nimuue. Na angekubali tu ningemaliza huyo mtoto wake ili nimuumize. Sikubali, sitaki. Nilibakiza kidogo tu hivi. Anajifanya na mili ya Mungu usiku na mchana. Kwa nini asikate tamaa tu, amwache huyu Mungu wake?
Mumuue mtoto.
Ndio tunataka tumuue, tumuumize ili tumtenge na madhabahu. Akiumia tutampata. Tutaki.
Unaona? Watu wanakutengenezea issue, uumie, utengwe na madhabahu. Wakukamata.
Sitaki, nimesema hakuna kupona mtoto.
Mwachie huyo mtoto na hata kufa, mtoto ataishi miaka yote kwa utukufu wake kwa jina la Yesu Kristo. Na magonjwa yarudi yalikotoka. Out! Baba, asante. Wafunike na wala kusiwepo na kisasi juu ya anga lao, na watoto hao wakastawi, na mama yao mfungulie mlango ya fedha, na waume zao na tamka mapatano na maelewano kwa jina la Yesu. Amen.
Ushuhuda unaendelea.
Ndio.
Alifunguliwa hiyo siku ndo mpaka leo. Analala vizuri, maana aliniambia oksijeni inaenda kwenye ubongo ni kidogo, kwa hiyo anaweza akalala asiamke.
Na baada ya maombi,
Amepona, analala vizuri, anakula vizuri sasa hivi.
nisaidie kumpa Yesu makofi.
Namshukuru Mungu amewaponya watoto wangu.
Ndio. Oh, na amekupa amani.
Amenipa amani baada ya kuja kwenye hii madhabahu. Nilikuwa hata sijipendi, lakini sasa hivi na mimi najiona ni wa thamani. Namshukuru Mungu.
Mpe Yesu makofi. Mungu akutunze na watoto wako na uzao wenu. Asante Bwana, asante. Watunze watoto hao katika kukua kwao na kusoma kwao, na familia hiyo ibariki na pamoja na mume wake kwa jina la Yesu. Amen. Asante. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Tumaini Nkinde. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo amenitendea. Tangu nilipokuja kwenye madhabahu nimemwona Mungu sana sana kwenye maisha yangu. Pia napenda kumshukuru Mungu alinifungua ufahamu, kwa sababu mara ya kwanza kabisa nilikuwa nakuja tu kanisani na huzuria, sielewi chochote. Hata baba askofu akisema kitu naona ni cha maana, lakini ni kama hakinihusu mimi. Lakini kadri siku zilivyoendelea nikamwambia Mungu sitaki kwenda kanisani kwa hasara. Baadaye ufahamu wangu ukawa umefunguka, nikawa namuelewa Mungu anavyofundisha kutumia mtumishi wake. Ikiwa tunaabudu, tunasifu, na mimi nikawa nasifu na kuabudu katika vile viwango ambavyo natakiwa. Napenda kumshukuru Mungu kwa hilo.
Amen. Amen.
Hongera sana.
Amina. Pia napenda kushukuru Mungu aliniponya. Kuna muda mrefu sana nilikuwa naumwa na kitu upande wa tumbo, upande wa kushoto. Ilianzia upande wa kulia, lakini baadaye nilienda hospitali mara kwanza ilikuwa wanasema labda ni appendix labda nini, lakini baadaye wakasema appendix haikai upande wa kulia, inakaa upande wa kushoto. Nilipewa dawa nikatumia. Baada ya dawa nikakaa sawa, lakini baadaye ndo ikahamia upande wa kushoto. Ikawa inaniuma muda mrefu sana, inauma, lakini sikuweza kumwambia mtu yeyote. Lakini nashukuru Mungu, kuna siku hiyo nakumbuka kuna wapendwa walikuwa wanashuhudia mahali hapa, wakasema kwamba walikuwa wana shida ya uzao. Walienda kwa mchungaji Laki, mchungaji Laki akawaambia kwamba ikiwa kila siku ya ibada watoke mbele, ikiwa ni muda wa maombi, iwe mara 7. Na mimi nikasema kumbe na mimi shida yangu inaweza ikaisha. Nikasema na mimi nitakuwa natoka mpaka shida yangu iishe. Lakini nilivyojua hivyo sikutoka tena mbele kuombewa. Hapo hapo nilipona kabisa, hiyo kitu haikuniuma tena tena tena.
Hongera sana. Hongera sana, Mungu akubariki.
Amina baba. Pia napenda kumshukuru Mungu ameniepusha na roho ya mateso. Nilikuwa na mateso ambayo yanaonekana, mengine yalikuwa yananitesa kwenye ulimwengu wa roho. Nilikuwa nasumbuliwa sana na roho, naota nyoka nyingi nikiwa natembea, nyoka ni nyingi, kubwa, ingine ndogo. Lakini nilivyokuwa kwenye hii madhabahu, baba akisema kila mateso ulionayo uwe unajua au haujui yanaondoka. Lakini mwisho wa siku nilikuja kushangaa siendelei tena kuota hiyo ndoto.
Amen. Asante.
Pia napenda kumshukuru Mungu aliniokoa na kuniponya na roho ya mateso. Kuna kipindi nilikuwa naotaga kila siku nimebeba mtoto au nimeshika mtoto mkononi, navyokuwa natembea labda nataka kuwahi sehemu lakini nimeshika mtoto, au mara nyingine nimembeba. Kwa hiyo unakuta labda kuna watu wanakimbia wanaenda mbele, lakini mimi kwa sababu nina yule mtoto siwezi kukimbia wala siwezi kutembea haraka. Kwa hiyo natembea kwenye ule mwendo wa mtoto. Lakini hata yule mtoto ni mdogo, lakini kusema labda ngoja nimbebe ili nikimbie, nilikuwa sikumbuki wala siwazi hivyo. Na ninavyokuwa naenda mbele nakuta njia imezuiwa, nakuta hapa tena hakuna njia haipitiki, mara nakuta watu wanajenga ukuta, lakini ilikuwa inajulikana kabisa ni njia. Lakini siku moja nikawa nafikiria, usiku wake niliota hiyo ndoto. Mchana nikawa nafikiria hii ndoto ina maana gani kwenye maisha yangu, mbona ni ya muda mrefu na mimi sina uhitaji wa mtoto, kwa nini kila mara huyu mtoto mtoto, siri yake ni nini? Usiku wake sasa nikawa ninaota niko kanisani. Baba askofu alikuwa anahudumia watu hapa kanisani. Akaja kaniuliza unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Tumaini. Kaniambia jina la baba yako. Ile nataka nimtajie jina la babangu, akanifanyia ishara ya mkono hivi, kaniambia huyo mtoto uliyembeba. Hapo hapo nilianguka. Nikaanguka, nilivyoanguka akawa nasikia sauti inasema kwamba walikushika hatua zako, walishika uchumi wako, kila unachofanya haufanikiwi. Nikasema ni kweli. Nilivyoamka, lakini ilikuwa ni huko huko kwenye ndoto. Nilivyoamka nikaangalia hivi, nikaona miguu yangu ilibananishwa hivi, alafu nikawa nimezunguka round hivi. Ndo nikaambiwa ni ishara kwamba ulikuwa umefungwa, utazunguka utazunguka, lakini hautafanikiwa chochote. Lakini hapo nikashtuka, nikawa namshukuru Mungu, nikaambia Mungu kesho ni siku ya ibada Jumapili. Kuna watu wakishuhudia wanasemaga siku fulani ilikuwa ni siku yangu. Nikawa namwambia Mungu, vipi na mimi itakuwaje? Naomba basi kesho na mimi iwe siku yangu. Ni kweli ilivyofika siku ya ibada, siku hiyo pia kulikuwa kuna ushuhuda. Kuna mama mmoja alikuwa anashuhudia akasema kwamba kuna siku tulikuwa na ibada kanisani, lakini yeye baadaye alikuja kuona, sijui tulikuwa tunaomba au tunaabudu, lakini aliona kuna kitu kimemtoka kwenye mwili wake ni kizito kama skeleton kimeanguka mbele yake. Na mimi nikasema, nikawa nasikilizia tu kama Mungu Alinisikia, nikawa nasikilizia tu. Alivyoshuhudia hivyo, baba askofu akasema kwamba kuna watu wametupiwa tu roho ya mateso. Saa nyingine unakuta mwili sio mnene sana, lakini unakuta mtu anafanya mazoezi, hata umri wake umeenda, lakini unakuta anafanya mazoezi. Akasema kuna mtu anaotaga amebeba mtoto, hiyo ni roho ya mateso, naikataa. Kwa nashukuru Mungu pia alinifungua hivyo, na mpaka sasa nikawa naota mara moja moja, lakini kuna kama 2024 hivi baba askofu akawa anasema huu mwaka tunaoanza, kila kitu kilichokuwa kinakung'ang'ania, maadui zako waliokuwa wanakuzuia wanaondoka kwenye maisha yako na wanaondoka na kwenye maisha yako pia. Mimi pia kuna siku nikaja kuota niko sehemu, nilikuwa kila nikifika hiyo sehemu siwezi kuvuka, kuna matope, maji ni mengi, kwa hiyo ikawa ni kizuizi kama kuvuka. Lakini siku hiyo nikawa navuka upande mwingine, nikasema nimekanyaga matope, ngoja ninawe. Ile nanao miguu yangu najisafisha nipite sehemu safi. Kuna mtu akawa anaulizia huko mbele njia inapitika? Nikamwambia usipite huko, kuna matope, pita sehemu nyingine. Lakini mwingine akawa anamwambia pita huko, ambao ni upande una matope sana. Mimi nikamkazia nikamwambia kwa nini unamwambia pita huko? Kwani ni mama yako? Si mama yangu, muache. Nilivyogeuka hivi nikakuta hata sio mama yangu, lakini nikakuta ni mtu tu amebeba mtoto. Nikamwangalia vizuri nikasema huyu si mtoto ambao namuotaga nimembeba mimi. Kwa hiyo namshukuru Mungu tangu hapo aliondoka, na huyo mtu aliondoka kwenye maisha yangu, na huyo mtoto sijawahi kuota tena.
Akaenda na mtoto wake.
Ndio.
Naona anisikiliza kwa njia ya TV, kwa njia ya radio, kwa njia ya mtandao. Mungu akakutendee sawa sawa na hao waliotendewa. Kabla hawajatendewa hawa, nao walikuwa na vilio, walitamani Mungu ahusike, wakati wengine wanashuhudia. Vivyo hivyo umesikiliza shuhuda za watu hawa, watakatifu hawa. Neema ya Mungu nayo ikazidi juu yako, ukatendewe sawa sawa na hawa na zaidi ya hawa, katika jina la Yesu Kristo.